Kama unavyojua Harmonize ana wafuasi wengi sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini palikuwa kunaonekana kwamba kuna mashabiki ambao walikuwa kama wamechukizwa kitendo cha kuwa karibu na Harmonize kima walikuwa wanafikiri labda ni mahusiano. Wewe unalipi katika hilo?
La mashabiki.
Mashabiki walikuwa, kuna watu walikuwa wanataka kwamba apendezei.
Yaani in short walikuwa na kuattack kwenye mitandao, hakupendeze, hakupendi
Hawakupendezwa kuwa na Harmonize.
Na mimi pia siwezi kuwa na Harmonize kwa sababu ninamheshimu kama tumefanya kazi.
kuwa na Harmonize.
Yaani sio kwamba sijui ilikuwa ni mahusiano, no. Yaani wawe tuna amani. Mimi nimefanya kazi naye, nina mahusiano yangu na mtu wangu nampenda sana na kila mtu anamjua, hata wewe unamjua.
Hata wewe mwanahabari unamjua Roja.
Roja, kumbe unamjua Roja?
Inakukata unasikia.
Naona
Na siku tuliokuwa location tulikuwa na mpenzi wangu alikuwepo pembeni.
Mm. Okay.
Unasikia kazi hiyo?
Kwa hiyo tulikuwa tunafanya kazi na mimi nilivyoondoka pale nilienda na mpenzi wangu. Kwa hiyo hakukuwa na kitu ambacho kiko serious.
Yaani kiufupi wale wapambe wa Harmonize waache maneno. Huyu ni balozi. Harmonize alimchukua kama balozi wake. Sema nashangaa watu wanaanza message nzito. Zungumza dada, au ambie basi wewe urudi waende wao.
Malaika, zilikuwa zinakukata zile interviews ukiongea.
Yes, zilikuwa zinanikata kwa sababu sio kila kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ni kitu cha kukiamini, kwa sababu mimi na yeye tumefanya kazi, Harmonize mimi na yeye tumefanya kazi tu. Hakukuwa na kitu chochote. Yeah.
Lakini matokeo chanya ambayo yametokea baada ya kufanya kazi na Harmonize ni yapi ambayo unaweza kueleza?
Sio mtu wa kufuatilia sana, hata watu wakinisema au wakiongea vibaya, ni mtu ambaye napuuzia. Kwa hiyo havinikati. Naona ni
Hebu ngoja nikukatishe. Hivi jamaa.
Yaani in short anamaanisha kwamba imekuwa na faida kwako.
Faida gani?
imekuwa na yes.
Yeah.
How?
How kwenye gani?
Kwenye kila kitu ambacho ni private.
Hebu ngoja niwakatishe. Hivi kwa nini wanahabari huyu ataacha kusema kwa jinsi alivyo? Hata kama hajakuchokoza, utaacha kumsema huyu kwa jinsi alivyo. Hey, kwa hiyo hata wale wapambe wa Harmonize watu wamseme huyu ni malkia, zabibu, zambalawi, mchelisheli, Waunguja wanasema mshelisheli, sio nini wanasema mpalatini.
Shoki shoki.
Hey, mwashoki jamani. Huyu si mwashoki. Sasa utaacha kusemwa huyu. Hey, labda nao walikuwa wanatafuta contact wapambe wa jamaa. Hey, sasa wanasema nini wakati jamaa ndo
Ulimlalamikia Malaika Harmonize, ikamfanya aingie labda vile kujirekodi Insta kuambia mashabiki zake kwamba
No, sijalalamika sababu Harmonize amekuwa ni mshikaji wangu sana na tunawasiliana. Ye mwenyewe tu aliamua, lakini mimi wala hajanikata wala sijakasirika.
Yaani aliwapuuzia.
Ye mwenyewe ye mwenyewe labda pengine ye kama yeye alijisikia vibaya, lakini mimi wala hata sijaongea chochote.
Sasa wanahabari huyu hata akisema atakasirika nini?
Ikitokea project nyingine Harmonize anakuhitaji, wewe utaenda tena kufanya naye?
Yeah, mimi ninachoangalia tu ni maokoto.
Pesa, maokoto.
Yeah. Kama maokoto yako mezani.
Roja, hata wewe ukitaka kumhitaji huyu maokoto tunakuletea. Unasikia una shughuli kwako, mjomba wako anaoa.
Roja. Ukiniletea hata sasa hivi wewe ukiwa una tatizo la figo hapo au sijui ni kidney, ukiniwekea pesa mezani nakupa.
Nasikia mama kafunguka. Acheni maneno maneno nyo wapambe wa bichwa. Huyu kila kitu. Hata mnamsema.
Nakupa kidney yangu ukiweka maokoto mezani.
Hey, Harmonize huyo. Hebu mkaribisheni. Karibu bwana Konde Boy bichwa, njoo. Usemwi. Fungulieni mlango. Ni sasa mnaona Harmonize apige apindui, njoo bichwa.
Malaika kastuka.
Malaika.
Malaika, kuna watu wengi wanapenda umbo lako the way ulivyo, lakini kuna watu wanaonekana kukuattack kwenye comment.
Okay. Wanaoniataki wamejaa DM kibao, wananiomba namba za madokta na za magirlfriend wao, wapeleke magirlfriend zao.
Unaona?
Wanaomba namba wanaume, namba za dokta.
Funguka. Haya, unaona?
So
Vichogo.
sikasiriki wala si
Sawa sawa. Very good. Wazungu wanakuambia very good is nice.
ni jambo ambalo alinikati, naona tu ni sawa.
Wanaomba namba za dokta wa nini?
Na dokta wake yuko Marekani.
Wanaongea vitu vingi DM.
Vingi tu.
Yaani kwamba wao wanakufuata wanaomba namba za dokta
Kwa hiyo
Oh, mdomo wake Malaika sio kafanyaje, yani mwingine anataka, yani vitu vingi.
so
Una akili sana.
Labda mtu mwingine anaweza akakuuliza akajiuliza mara mbili mbili, asema namba za dokta, labda pengine akahisi kwamba ni surgery, labda dokta wa surgery au ni nini.
of course anaomba namba ya dokta wa surgery, lakini madokta wamejaa kibao kwenye Google manini.
Ni sawa, asaja. Mwambie dokta alokufanyia wewe alipata ajali.
Sina sababu ya kukupa mimi namba ambayo ya kwa hiyo mi watu wakisema wakiongea sijali.
Wa dokta wako. Wakati mwenyewe ulipata katabu.
Yes. Surgery ni kweli nimefanya na siogopi kusema nimefanya surgery.
Wanahabari.
Yeah.
Yeah.
Anaponiambia ajali mimi hadi naogopa, cheki lilivyo.
Wanasemaga surgery zinakuwa za gharama nyingi sana.
Machine is machine.
Unaweza kutubia kwako shilingi ngapi na?
Yes, surgery ni za gharama nyingi sana. Yani sio kila mtu anaweza kufanya. Kwa hiyo ambao hawawezi kufanya watabaki wakiwa wanaongea vibaya.
Malaika hiyo, gharama za saji unawaambia nyumba Mbezi Beach.
Kwa ufupi tu
Yes.
Gharama ya sajari ni nyumba Mbezi Beach uko karibu na bahari.
Yes.
Ongea ukweli dadangu. Wakati wako waumize hawa nyoa tweet pop Twitter haya.
Sio surgery ambazo ni za dola 1,000, 2,000, no.
Za mchezo mchezo. Sio sajari za tufudenke.
Na kuna wengine wanasema kwamba mwanamke akifanya surgery anakuwa hawezi labda kupata ujauzito, kupata mtoto na vitu kama hivyo. Hiyo ikoje?
No, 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 no.
Uambii una miezi mitatu hapo.
Mimi
Uambii.
Kwamba wewe Malaika hapo kama umefanya surgery it means unaweza kupata pia ujauzito.
Naweza.
Na surgery ziko ngapi ambazo wewe umefanya? Na unasema
Ah, please, hizo ni private parts.
Kwenye mwili wako.
Roja kama dokta mwanahabari sajari ziko.
no, by the way ametupa exclusive. Unajua Malaika hajawahi kuzungumza hata siku moja. Hii ni exclusive kwamba Official Malaika kwamba amefanya surgery.
Ni kweli.
Sasa tunataka kujua, unajua wakati mwingine tunaonaga wanadada wanafanya surgery ya awamu, anaweza kufanya
Kuna ile like wale ambao hawajajaliwa kupata pesa ya kwenda kufanya surgery waje J5 watapata vitu ambavyo viko kama surgery. Kuna masilikoni, kuna magodoro, kuna nini.
Ana akili huyu.
Kwa hiyo sawa.
Sema leo nipe hela leo tutagombana.
Kwa hiyo wanakaribishwa J5, wanapata hivi vitu vya surgery, maziwa wanaweka vigodoro nini, kila kitu. Yeah.
Mpo madada J5, Malaika
Yes.
Machine is machine.
anakuheshimisheni. Ana akili huyu.
J5 mtu anaweza kahisi location sehemu gani na
Okay. J5 Lingerie tunapatikana Kariakoo, Msimbazi A, opposite na kituo cha mwendo kasi, ndio ambapo duka lilipo. Ukifika hapo utapata huduma zote, bidhaa zote za nguo za ndani za kike na za kiume. Bila kusahau kama Malaika alivyosema, jamani, kuna vigodoro, yani silk natural look, yani mtu akikushika kwenye nguo hawezi kujua kabisa kama umevaa hizo pemba.
Kwa hiyo badala ya hivyo vitu vingine unaweza ukaenda J5 ukapata muonekano kama wa Malaika Cute.
Mimi umenifurahisha wewe.
Malaika, kama itakupendeza umekuwa una
Sisi wanaweza sisi hapa tunaitwa nini tunaita nini?
Hapana, ni rafiki yangu.
Malaika ambia na wanaume.
Naona jambo letu ndo linaanza. Nashukuru sana wanahabari kutuheshimisha. Jamani tunakuja.
Mwanga mbaya sana.